Ndoa zote kwa ujumla. Hata wewe pia kupitia historia yangu una haki ya kutetea ndoa yako, sababu Dida alipenda tubaki na ndoa zetu katika namna bora. Kwa hiyo sisi sote hapa tuna haki ya kutetea ndoa zetu, si mimi peke yangu.
Japo upo kushoto na yeye yupo kulia, dada Diva.
Aliyesema nani?
Wewe uko kushoto, uko kulia na umetangaza ndoa na umefunga ndoa.
Unajua mimi
So hakuna chochote ambacho umekikumbuka kizuri kutoka kwa Diva the Boss?
Alafu najua mimi sijawahi kusema kokote pale kama mimi na Diva tumegombana ama tumeachana. Mimi sijawahi kusema hicho kitu. You understand? Kwa hiyo labda kama kuna mtu kasema, huyo ndo aulizwe tumeachana wapi ama tumerudiana wapi. Lakini mimi binafsi kupitia mimi mwenyewe mdomo wangu sijawahi kusema wazi kokote kwamba mimi na Diva tuko pamoja ama mimi na Diva tumeachana. Lakini jamani, leo sio siku ya kumzungumza Diva hapa. Leo tunamzungumzia Dida.
Tusikie hii kwanza.
Okay, kunasikia kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa kuna process za kutarikiana baina yako wewe na mkeo, lakini kwenye kumuenzi ama kusherehekea maisha ya dada yetu kipenzi Dida, nini ambacho wewe unaweza kukifanya kutokana na hizi processes zinazosemekana za taraka zipo between wewe na aliyekuwa mkeo, kama vile ambavyo wewe unaita?
Mimi mara nyingi sana inapotokea misiba kama hivi lazima nimtafute, niwe naye, sababu namjua moyo wake huwa hawezi tafrani za misiba. Na hata kwenye msiba wa Gardner tuligombana, lakini kwenye msiba tulikuwa pamoja. Hapa msije mkashangaa naongea hivi, pengine kwenye gari yupo. Nimesema tu.
Na jambo.
Nimesema tu. Manangu ni nini? Manangu ni kwamba nimesema pale mwanzo Imelda, misiba inakutanisha watu. Misiba inaondoa tofauti. Ndio maana mimi binafsi hata leo hapa nimemtamka jina lake wazi Diva baada ya muda mrefu sana. Leo ndo nimemtamka jina lake. Kwa maana ya kwamba misiba inakutanisha watu na kuondoa tofauti. Mimi nasema kwamba Wasafi imefiwa, Diva pia amefiwa kwa sababu ni miongoni mwa staff wenzake. You understand? Kwa hiyo kupitia hii huko alipo pia nimpe pole. Mimi kama Davis nikiwa sehemu ya EFM niseme kwamba Wasafi mmefiwa, Diva umefiwa, pole sana.
Pia Abdulrazak.
Huoni kwamba Abdulrazaki, huoni kwamba kwa kumwenzi marehemu Dida kama mtaweka mambo yenu sawa sawa, na umesema kwamba talaka haijatoka na hujatoa na hujawahi kusema sehemu yoyote kwamba umeachana na Diva the Boss, huoni kwamba kama utafanya process za kuweza kurudiana naye mtakuwa mmemfanya hata marehemu alikuwa akipambania ndoa yenu kwamba aendelee kufurahi huko alipo?
Sasa unajua hili jambo ni pana sana na lina vitu vingi sana. Na leo sio siku yake. Mimi nafikiri leo ni kumzungumza sana Dida. Lakini pia niwakumbushe tu siku chache za nyuma hapa ametangaza kurudi kwenye dini yake ya Kikristo. Umefahamu vizuri eh? Na mimi ni Muislamu lakini pia ni Sheikh. Sasa peke yake hapo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Inawezekana amezungumza kweli, amezungumza kwa hasira, anajua yeye na Mungu wake, lakini Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna. Leo tunamuombea Dida Sheikh.
Mimi naomba niweke swali moja zuri tu hapa la mwisho, na wengine labda watauliza, mimi kwangu itakuwa la mwisho. Ni umesema kwamba kwa baada ya muda mrefu leo ndo umelitaja jina la Diva. Ndani ya moyo wako umejisikiaje?
Basi mweupe huu hapa kabisa unauona.
Moyo wako unasema nini Abdulrazak?
Watu wa mjini wanasema Abdulrazak hatoki kwa Diva.
Aseme.
Adhana inaadhiniwa jamani, tusubiri kidogo.
Abdulrazak, mimi nataka
Hapana.
Ngoja kidogo adhana imalize. Mheshimishe Dida wa Shaibu kwa kusema kokote Diva alipo, kama niliwahi kumkosea anisamehe. Na mimi alipo nimekosea nimemsamehe kwa kuenzi Uislamu, kwa sababu leo Dida, kesho mimi, kesho mtu mwingine. Vinyongo ni vitu vya hatari sana, vinafanya amali za mtu zisipokelewe vizuri. Na kuna mtu amewahi kuingia peponi kwa sababu akilala tu moyo wake anasamehe watu akaingia peponi. Kwa hiyo mimi nimemsamehe kwa makosa yote ya binadamu kama mume wake wa ndoa halali huko nyuma nilivyoishi naye kama ndoa, sababu radhi ya mume na laana ya mume inamfikia mtu. Kwa hiyo kwa kumheshimisha Dida kupitia msiba wa Dida leo mimi nimemsamehe kwenye kila alichonikosea, lakini pia na yeye nilipowahi kumkwaza, mimi binadamu, tusameheane, kumwenzi Dida, na hii peke yake tukio, thawabu hizi zimwendee Dida Shaibu.
Sawa. Natamani pia kufahamu ulipopata taarifa ya msiba, umezungumza hapa, unajua kabisa kwamba Yeye roho yake ni nyepesi, hawezi kubeba hizi tafulani za mizigo. Ilikuwaje ulipopata taarifa ya msiba wa Dida, na unajua ni mfanyakazi mwenzie, lakini pia walikuwa na tofauti, lakini tofauti imeisha. Ulimpigia simu?
Sijampigia, nisiwe mwongo, kwa sababu msiba ni mzito, ghafla ghafla, ndio maana tuko hapa. Lakini naamini she's strong, atakuja akiwa yuko strong na tutamwenzi Dida pamoja.
Mimi nilijua mmekuja pamoja kwa sababu nimemuona.
Jamani, asanteni sana.
Kwa hamjaja pamoja?
Hapana, sija naye pamoja.
Kila mtu amekuja na njia yake.
Yes.
Okay. Kwa maana wewe uko mbioni kutoa taraka na umekubaliana na hilo swala, japokuwa marehemu alikuwa anataka mrudiane.
Tuenzi msiba jamani.
Na ndio maana nikauliza marehemu alikuwa anataka mrudiane.
Nafikiri haya tutayafanya baada ya tutaendelea nayo baada ya kumaliza msiba salama.
Sawa, neno moja kwa wanafamilia.
Mimi nawapa pole sana, na hii ni pole yote ya sisi wote wa Tanzania. Tumeondokewa na mtangazaji ambaye alikuwa mbunifu sana. Mimi binafsi nimeingia kwenye utangazaji kupitia FM, lakini miongoni mwa watu ambao there's a way nimewaangalia ni Dida. You understand? Kwa hiyo Mungu amsamehe makosa yake na amlaze mahala pema peponi. Duniani hapa tupo njiani kuelekea kwa muumba wetu. Kwa hiyo tufike kule, njia pekee Mungu aliyoiandaa mwenyewe ni sisi kufa, kwa maana ya kwamba kuondoka katika haya maisha ya kidunia, katika mfumo huu wa miili, alafu tunakwenda ardhini, roho zinakwenda kukutana naye kule. Kwa hiyo ni safari ya kukutana na Mungu. Umenifahamu vizuri? Hiyo ndo njia rahisi ya watu kuelewa. Kifo ni mlango wa baina ya dunia na maisha ya barzakh, maisha ya ilini ambayo Kiswahili ni maisha ya kukutana na muumba wetu ambaye ametuumba.
Sawa. Leo kwa Dida, kesho kwa mwingine, lakini kumekuwa na kauli za kupeana faraja na kauli zingine pengine zimekuwa zikitafsiriwa tofauti. Hasa hii kauli kwamba tusherekee maisha ya Dida. Je, ni sahihi katika katikati ya majonzi kutolewa hii kauli?
Tarehe 19 Septemba Dida alipost. Alhamdulillah. Si ndivyo? Tarehe 19 Septemba. Maana yake ni kama wiki mbili zilizopita tu. Leo saa 10 alasiri Dida tunakwenda kumzika. Kauli ya kwamba tusherekee maisha ya mtu ni sahihi katika engo ipi? Katika engo ya kwamba kuna watu waliwahi kuwatoa sehemu kuwapeleka sehemu nyingine. Mfano, Idrisa ni mtu ambaye amekuwa Idrisa pale kwa sababu ya Dida. Kwa hiyo Idrisa ana haki ya kusherekea maisha ya Dida kwa sababu Idrisa amefikishwa sehemu na Dida. Kwa hiyo ni kauli sahihi kwa wale watu ambao aliwavusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo kuna mtu, kuna sehemu ametoka, alikuwa chini, kuna sehemu umemvusha. Yule ana haki ya kusherekea maisha yako. Kwa hiyo ni kauli sahihi sana, kwa sababu kuna watu tunavushwa na watu. Mimi mpaka kuwa hapa kuna watu wamenivusha, kuna watu wamenifikisha hapa. Ikitokea watu pengine labda wametangulia mbele za haki, mimi nina haki ya kusherekea maisha yao kwa sababu kuna sehemu wamenifikisha. Kwa hiyo ni kauli sahihi sana. Tuna haki ya kusherekea maisha ya watu kwa sababu kuna sehemu wametuvusha. Yes. Okay.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu Dida, ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia ambacho kikawa kwetu kama exclusive tusichokijua kutoka kwenye maisha ambayo ulikuwa ukifahamiana naye?
Mimi Dida ndo alikuwa msuluhisho wangu kati yangu mimi na Diva tugombana. Yaani ikitokea una ugomvi wote, basi Dida anaingilia katikati. Mpaka ilifika hatua Dida akawa na ugomvi na aliyekuwa mke wangu, kwa sababu ilikuwa inaonekana yeye anakaa upande wangu sana. Lakini ilikuwa tu ni mtu ambaye anatetea, hapendi kuona ndoa yangu mimi na yule inakuwa na ugomvi. Kwa hiyo Dida alikuwa ni msuluhisho namba moja kwenye ndoa yangu.
Na unakumbuka tukio gani ambalo lilisuluhisha likawa sawa sawa ukiwa kwenye nyumba nzito?
Tukio lile la kuibukaga yule dada anaitwa Fatma Muzo. Ilipoibukaga ile habari, Dida ndo akawa mtu wa kwanza kuiweka sawa. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo sitosahau. Na pia nitumie nafasi hii kusema ya kwamba jana usiku mimi amenitafuta huyo Fatma Muzo jana, na message zake ninazo hapa. Ameniomba nimtumie dua ama nimuelekeze kitu cha kufanya cha kusamehe deni la mtu. Sababu yeye kipindi cha marehemu akiwa hai Dida walikuwa ni marafiki sana kupitia mimi, mpaka ikawa wanakopeshana baadhi ya vitu. Kwa hiyo Dida ametangulia akiwa na deni la Fatma Muzo. Jana akaniambia nisaidie njia dua ya kufanya ili nimsamehe marehemu. Nikamwambia hakuna njia, ni wewe mwenyewe tu utie nia kwenye moyo wako useme kwamba mimi nimemsamehe marehemu. Kwa hiyo sitoisahau kwamba yeye alikuwa ni msuluhisho wangu mkubwa sana kwenye ndoa yangu.